Mwakani mnaanza kusingizia maduka, sijui refa tuna bahati naye, wakati sisi tunasajili tunafanya vitu vya msingi, nyinyi mnafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Kiukweli mimi nawaonea huruma sana, lakini kwa staili wanaoenda nayo tutawafunga, tutawakanda, tutawashona mpaka tuwashone tena.
Baraka Yanga kuweza kuzungumza naye baada ya kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Jamhuri. Bwana Dickson Job kwa mara nyingine tena anaondoka na ushindi dhidi ya Kibwana Shomari.
Tunaendelea kumgaragaza mtu mfupi Kibwana, tunaendelea kumshona. Unajua bwana, mimi nafurahi sana kwa sababu hao jamaa wameanzisha kwanza kitu kimoja kizuri sana ambacho kinawakusanya wana Morogoro, kinawakusanya wachezaji, kinawakusanya watu wa mpira. Mbona tumetoka mbali tumekuja Morogoro kwenye jambo lao. Kweli tumewapa tabasamu wana Morogoro, kweli tumeungana na wana Morogoro na tunaona jinsi gani wanavyobato kweli kweli. Msimu jana amefungwa Kibwana, msimu huu tena Kibwana amefungwa tena kwa penati. Tumeona penati, kipa wetu Komeni pale amefanya kazi kubwa sana, amejaribu kufuta penati zile. Kwa hiyo ni swala la pongezi kwa timu Dickson Job. Umeona? Kwa mimi sijakosea bwana, hii ni timu Dickson Job.
Kule Kilimanjaro kwa upande gani? Unaweza sasa huku kaondoka na furaha, kule ukaenda kupata gundu.
Mimi siwezi, yani mimi sikosagi nini, sikosagi hata siku moja furaha. Yani mimi ni mtu wa furaha tu, nimezaliwa kuwa Yanga furaha. Yani mimi ukiniona mimi ujue furaha ndo ilipo. Yani mimi sijawahi kukaa sehemu yenye majozi.
Bwana, tupo katika dirisha la usajili Baraka Yanga, tumeshuhudia sasa baadhi ya tetesi mbalimbali. Kuna mwamba kutokea pale ASEC Mimosas anatajwa sana katika klabu ya Dar es Salaam Young African namba 9. Umemsikia sikia?
Tumemsikia na unajua hiko kinakuonesha jinsi gani Young Africans wapo serious katika project yao ya kuifanya Yanga iwe kubwa na iweze kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Tumefanya vizuri, tumekuwa na msimu mzuri, lakini bado unaona Young Africans inataka kufanya maboresho makubwa sana. Mpaka sasa hivi kuna tetesi za wachezaji zaidi ya wanne watano ambao wote ni top quality player ambao Young Africans inawataka. Unaona kitu gani? Unaona userious kutoka kwa viongozi wa Young Africans, unaona userious kutoka kwa mwekezaji wetu GSM, unaona userious katika technical staff yetu pamoja na wanayanga kama familia. Yaani mimi nashangaa sana timu wenzetu, timu yao msimu imekuwa ya kuungaunga sana. Timu yao imekuwa hawajafanikiwa kupata kikombe hata kimoja, lakini sasa hivi badala wawe busy kufocus kuimarisha timu, kuimarisha kikosi, wapo busy wanamdiscuss Mchome na Mangungu. Hivi ndugu zangu hao kweli hawa wana dalili za kutufunga kweli miaka ya karibuni?
Mchome alipita Msimbazi na kunyanyua kombe.
Ndio wanachomdiscuss sasa hivi, wanadiscuss Mchome kwa nini kainua kombe la Young Africans, wanadiscuss kuhusiana na Mangungu, kwale kuna utimu Mangungu timu Mo. Sisi muda huo tunajenga timu, muda huo sisi tunasajili. Muda huo unaona wachezaji wetu the way wanavyokuwa muda wote wapo katika viungo vya kucheza mpira. Sijui umeelewa? Jamani, hii Yanga ya mwakani
Unatamani kuona kwamba Simba waache kumdiscuss Mchome na Mangungu wajenge timu yao.
wajenge timu yao. Utani unapendeza pale endapo timu zote zikiwa zina uwiano, lakini mmoja akiwa bwege, mmoja akiwa mzembe, mmoja akiwa ndunduka, inakuwa mnalaza. Ndio maana wanabaki kuwa maadui. Siku hizi wametoka kwenye utani wamekuja kwenye uadui, kwa sababu hawana uwezo wa kukompiti na Yanga ndani ya uwanja. Mwisho wa siku wanapandikiza chuki na uadui, haiwasaidii. Kwa hiyo ndio maana washauri wajenge timu yao, ili mradi tuweze kuwa na mashindano mazuri, tuweze kuwa na timu na competition. Sasa hivi Young Africans tuna compete vizuri na Azam na Singida, lakini sio Simba tena. Mtu unamfunga mara tano mfululizo, mara tano mfululizo unamfunga, mtani gani huo?
Kwa mantiki hiyo ni mwembe wa uwani unatingisha unavyotaka.
Na utingisha tu, nikiamka asubuhi nimevaa msuli basi natingisha tu genge genge matatu napiga. Genge genge matano napiga. Sasa mambo gani haya? Jengeni timu, acheni majungu, acheni utimu, acheni kudiscuss watu ambao hawasaidii. Mchome anawakosoeni kila siku kwa ajili ya nyinyi muweze kujifunza. Mbadala wake mnamchukia. Lakini sisi Young Africans kilichotunufaisha msimu huu, nakupa siri, ni umoja uliokuwepo ndani ya Young Africans. Tumepitia kipindi kigumu sana. Laiti tungekuwa tuna utimu, laiti tungekuwa hatuko pamoja, tuko scattered. Mama yangu, tusingeweza kuvivuka challenge ambazo tulikutana nazo msimu huu. Lakini tumeweza kwenda pamoja kwa sababu tumeshikamana, na ndio maana mwisho wa siku umeona matunda yake. Vikombe vyote vitano tumechukua. Migogoro yote ambayo tu Young Africans tumejaribu kupambana nao tumeshinda, si umeelewa? Tumeweza kumtoa Kolo uani tukamleta kiwanjani. Yote yani kwa sababu ya umoja. Tukisema yes yes, tukisema no no. Kiongozi anachosema ndio shabiki anachosema, mwanachama anachosema ndio kamati ya ufundi anachosema. Yani tumeshikana, tumeungana. Umeona mwekezaji wetu ameamua kuwekeza kweli kwenye Young Africans, sio mbambamba, unaona? GSM anawekeza, anasaidia mpaka vijana kwa kina Kibwana na Dickson Job. Maana yake nini? Kweli ni mtu wa mpira, sio watu mbamba mbamba kelele, sio ambaruti, sio jeruti, yani vurugu tu, wanaahidiwa vitu ambavyo havitimii. Na hili ni kuonesha Young Africans tuko serious. Tumekuja na kampeni, tunaenda kuizindua hivi karibuni, tofali la ubingwa. Yani maana yake tofali la ubingwa, maana yake ni kadi yako ya wanachama Young Africans ndio tofali la kuijenga Young Africans.
Tofali?
Sijui umeelewa?
Hebu angalia Yanga tulivyokuwa smart, tunavyokuwa very systematic kuhakikisha tunajenga timu yetu na kufikia malengo yetu makubwa tuliojiwekea. Tofali la ubingwa maana yake mwanachama Young Africans pasipo kutumia, badala ya kutumia tofali kujenga nyumba, sasa unatumia kadi yako kuijenga Young Africans ili tuweze kusajili wachezaji wazuri, tuweze kuwabakisha wachezaji wazuri tunaowataka, tuweze kuhakikisha facilities na miundombinu yote Young Africans inakuwa mizuri kwa wachezaji wetu. Hizo ndio vitu ambavyo Young Africans tuko busy navyo kwa sasa. Wenzetu ndio kwanza wanaanza kudiscuss vitu visivyokuwa na msingi. Mkifungwa mwakani mnaanza kusingizia maduka, sijui refa tuna bahati naye, wakati sisi tunasajili tunafanya vitu vya msingi, nyinyi mnafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Kiukweli mimi nawaonea huruma sana, lakini kwa staili wanaoenda nayo tutawafunga, tutawakanda, tutawashona mpaka tuwashone tena.
Bwana, kuna asilimia ngapi Pacome kubaki Jangwani?
100%.
Bwana, wanasema kwamba tayari umesha mazungumzo naye.
Baba, ngoja nikwambie. Ndugu yangu eti yani kuna Simba ana uwezo kumchukua mchezaji Yanga hata siku moja sasa hivi abadani hakuna uwezo huo. Pacome, sema ningekuonesha, kuna clip moja nilikuwa naye samaki samaki, tunapiga story, tuna have fun. Yani Pacome anaipenda Yanga lia lia. Pacome anakuambia yani ana ile vibe la mashabiki wa Young Africans linamfurahisha. Hakuna mchezaji anayetamani kuondoka Young Africans, ila wapo wachezaji kibao wanaotamani kuja Young Africans. Sasa leo hii mtu aondoke Yanga aende wapi? Timu limepigwa 5 mfululizo na mtani wake, mtu aende akapoteze muda wake huko. Timu hii wachezaji wake kina Mukwala sijui Mutale sijui nani, mtu akaungane na wale, si anaenda kujitia matatizoni. Uwe Feitoto mwenyewe akikaa naangalia kule, kule naenda kwa tegemezi, sitaki, bora nije huku, najua nina watu nasaidizana nao.
Kumbe mmekubali kwamba Faisal anaenda Simba.
Nakwambiaje kule anaitwa, anakwambia mimi niende kule nikawe tegemezi, bora niende huku nijue niko na watu nasaidizana nao. Faisal yule mapema tu watu tumechukua tumeweka kapuni.
Bwana Baraka, katika mchezo leo kuna namba 4 uliiona leo katika uwanja wa Jamhuri?
Ajezi namba 4. Mgongoni kwa fullback.
Yes.
Hatari.
Sikia mali ya Ibenge ile.
Nimemwona mtu mzuri, mtu na nusu. Ibenge ni kocha mzuri na mimi naambia wanaufurahia ujio wa Ibenge, lakini unakuja kuipoteza Simba kwenye ramani. Ujio wa Ibenge unakuja kuipoteza Simba kwenye ramani kwa sababu Yanga yuko vizuri na Yanga anaendelea kujidhatiti, lakini muangalie Simba haeleweki, hajulikani kichwa wala miguu, afu amekuja Ibenge pale Azam. Kule wapi? Singida kuna Gamondi anakuja. Sasa Simba atakuwa wapi? Mimi nawaambieni jamani, Aviola, Aviola, Aviola msimu ujao. Hey, kule kuna Ibenge, huku kuna Gamondi, huku kuna chuma kinakuja hapo. Mnakijua tuna vyuma vitatu, tunakagua CV, vyuma vitatu vya maana, profile kubwa Jangwani pale.
Hivi nani wewe? Unapendekeza kocha gani aje Yanga?
Mimi kocha yoyote, mimi ngoja nikwambie kitu, mimi Young Africans ishanifurahisha sana, nishaiamini kupita kiasi.
Kwa upande wako kama Baraka Yanga.
Yoyote atakaomweka pale, mimi kwangu hewa tu.
Hata Minziro.
Yani nakwambiaje, yoyote ambaye atapitishwa na Engineer Hersi na pamoja na Ibra kamati tendaji kabisa ya masuala ya scout, wakipitisha, mimi nasemaje, sina baya. Sisi Young Africans bwana, washabiki wenye furaha, washabiki ambao muda wote tunatamba, tunavimba, tuna enjoy. Yaani ukituangalia tunajua kabisa hapa furaha ndio inatutawala. Lakini sio makolo kule watu wana stress, wana mawazo, sijui vikoba, sijui hata hawaeleweki wanawaza nini. Timu la ajabu, timu linakimbiwa na watu mpaka mashabiki.
Kikao chao cha bodi ulikiona?
Nimekiona kikao cha bodi wameenda kudiscuss kwa nini Mangungu kachukua karanga Ikulu baada ya kutoa pointi za msingi.
Watu wanakuambia kikao hakina hata kahawa.
Nakwambiaje, wameenda kudiscuss kwa nini Mangungu umechukua karanga Ikulu na hela umekula mwenyewe badala ya kudiscuss vitu vya msingi. GSM kaenda kutoa hoja za msingi, tarehe ikabadilishwa. Yeye kaenda kula karanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.